Ndugu zangu nyie ambao mmeingia katika Uislamu, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Uislamu umekamilika, ila Waislamu hawajakamilika. Na hata wewe ulioingia kwenye Uislamu bado haujakamilika. Sasa kuna tafasiri moja miwaga napataga naye tabu sana. Hao wanajikutaga watu wa Mungu sana. Vipi sasa imekuwa hivi? Mwambie Uislamu umekamilika ila Waislamu hawaja. Ukikamilika unakuwa Mungu shehe wangu. Kwa hiyo mkamilifu ni nani? Ukiyaona mapungufu kwa Waislamu maana yake ni Waislamu, sio Uislamu. Sawa shehe wangu? Ukimuona Muislamu amekamata kuku wa wizi, ni yeye, sio Uislamu umeruhusu yeye aibe. Sawa shehe wangu? Kwa hiyo ni muhimu sana. Hata ukimkuta shehe ni muhimu sana kuelewana. Na baada ya hapo nafikiria sasa tuna viongozi, tuna ndugu zetu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa kabla sijamkaribisha Sheikh Salim Jimka, naomba kwanza niwakaribishe kwanza hawa ndugu zetu ambao wengine labda tunawajua lakini wengine hatufanyeje? Hatuwajui. Kwanza nimkaribisha kameramani Sheikh Mwinyi Kayoka. Karibu Sheikh, wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mko poa? Poa kabisa. Mashallah. Mimi naitwa Shaban Isa Mwinyikayoka. Kazi yangu ni mwandishi wa habari. Nafanya kazi katika radio inaitwa Radio Kibla 10 kama mmewahi kuisikia. Niwakaribishe wale ambao hawakuwa Waislamu sasa wamekuwa Waislamu. Kama alivyosema Shekhe, wamerejea kwenye Uislamu. Karibuni. Uislamu ni mwepesi sana kuliko watu wanavyofikiria, lakini Uislamu ni dini nzuri kuliko maelezo. Ukiwa umeshika misingi yake, kama alivyosema Shekhe, usifate usiangalie Muislamu fulani ana shida fulani ukasema ndo dini. Hayo sio maelekezo ya dini. Maelekezo yapo, na laiti ningejua kama kuna tukio hili ningewaletea na vitabu vya kuanzia. Naamini Shekhe Jimka anaweza akafanya huo mpango na Shekhe hapa ili viwafikie, ili angalau mjue namna gani mna. Lakini kikubwa ni kwamba mimi niwaache na neno moja tu ambalo ndio itakuwa neno langu la mwisho katika siku ya leo. Ili uwe mzuri, ili uwe Muislamu mzuri, hakikisha wewe unakuwa mfano kwa wengine. Yaani matendo yako wewe yawe mfano kwa wengine. Anapozungumziwa kwa mfano waliooa, anapozungumziwa mume bora uwe wewe. Anapozungumziwa mtu ambaye hapendi matusi na nini, uwe wewe. Anapozungumziwa mtu ambaye anasaidia majirani, uwe wewe. Uislamu umetufundisha kuishi vizuri na majirani, kuishi vizuri na familia. Kwa yale maisha ambayo mnaishi kila siku, ongeza kwamba sasa mimi ni Muislamu, Uislamu umenielekeza niingie kwenye matendo mazuri, niachane na matendo mabaya, bila kumtukana mtu wala nini. Wewe fanya, tekeleza imani yako ya dini, na watu wataona na watashuhudia, na Mwenyezi Mungu atashuhudia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tujitahidi sisi tuwe tuna sura nzuri zaidi, ili watu waone kwamba hizi sasa ndio tabia za Kiislamu. Na kila penye tabia mbaya mbaya kama uchochezi, vurugu, wewe kaa mbali na matukio hayo. Uwe kwenye maeneo ambayo mtu akikuona atasema naam, hii ndio tafsiri sahihi ya Uislamu. Ninaomba kusema hayo, shukrani.
Lakini pia vile vile gari lile ni kubwa, hawezi akaja mtu peke yake, si ndio? Tuna dereva wetu pia vile vile. Ni dereva mkongwe, lakini pia vile vile njia hii anaifahamu vizuri kabisa. Na hata alivyokuwa anakuja nikamwambia dereva taratibu taratibu, sije ukapitiza tukajikuta Ruaha. Naam.
Assalamu alaikum. Bwana, mimi naitwa Jaibu Arifa, ni dereva wa Ivory. Karibuni sana Iringa Ivory. Yaani karibuni sana.
Asante.
Mkiniona tu la tusiogopane. Wewe nisimamishe tu, usimamisha hapo mimi nasimama. Tunachotaka ni kusaidiana. Sisi wote ni Waislamu. Inshallah.
Naam, ni Ivory shangu. Sio pipi au ni pipi pia vile vile. Ni gari Sheikh, sio pipi pia. Naam, pia vile vile tuna Sheikh wetu Sheikh Hashim.
Kama tulivyosema gari ni kubwa, kwa hiyo kuna abiria wengine walipatikanika wakaja na Sheikh Salim, na huyu ni Sheikh wa pale Markaz Darul Ulum. Sio abiria tukofikiria labda abiria labda walichukua, waliambia dhana kwamba bana tuende sehemu fulani kuna jambo fulani. Kwa hiyo Sheikh Hashim pia vile vile tunaomba uje uwasalimie Waislamu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwa jina naitwa Hashim Othmani Chambala. Ni ustadhi au ni mwalimu wa chuo cha Kiislamu kilichoko Ipogoro, Iringa, Tanzania. Kwa jina la utani wananiita Swahabiyu, Swahabiyu Jalil. Ukisema Swahabiyu kumbuka Jalil, mtukufu yani. Wale ambao umeingia kwenye Uislamu, neno langu kwenu ninyi, usomeni Uislamu muutambue. Kuna maustadhi ambao wapo karibu yenu, utafute Uislamu. Ukitaka elimu ya Uislamu ni kuifuata, sio ikufuate nyumbani umetulia. Hakuna elimu mtu anayetafuta akiwa nyumbani akaipata. Lazima uende shuleni ukakutane na mambo mengi mengi kwa walimu, utaipata. Na dini ya Kiislamu ifuatilie, uipate ili upate faida nyingi, na Allah awajalieni muweze kujitahidi na Uislamu wenu.
Naam, huyo ni Sheikh Hashim kama alivyojitambulisha, lakini pia vile vile tuna ndugu zetu kutoka Idodi wako hapa, naenda kiprotocol mjini Sheikh ndo kuzuri, kisha baada hapo kuna kuja Idodi makao makuu ya kata. Sheikh Matimbwa, nakuomba uje wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiujumla tu mimi nimefurahiwa sana ujio wa kusilimu hapa Kitisi. Mategemeo yangu nilijua tunasali si wenyewe tu, na imani kubwa kabisa hapa Kitisi kama mjumbe wa kata, yaani nafurahi kweli kweli, na kama kweli Mungu anaandika ili leo aliandike kwa kazi tuliyoifanya. Na wale waliosafiri toka mjini kusikia kilio chetu Waislamu, tunawashukuru sana sana, mlivyoviacha Mungu awasaidie kabisa. Nawashukuru sana kwa ujio wa kuwaita sisi na shehe. Shehe amefanya kitu cha muhimu sana. Wote waliojenga msikiti Mungu awalipe kwa kweli. Sina mengi zaidi, nawashukuru sana.
Naam, baada ya kusema hayo sasa Kitisi ipo katika kata ya Idodi. Kila mmoja anafahamu hilo. Na kila sehemu kuna mamlaka. Na kiprotoko wenye mamlaka ndo wanakuwa juu zaidi, si ndio? Naomba nimsimamishe shehe wetu wa kata sasa. Wakati msikiti huu Sheikh Salim Jimka anakuja kufungua siku hii ya leo, manake unakabidhiwa rasmi kwenye kata, kisha baada ya hapo kata ndo inakuwa na majukumu ya kutizama msikiti huu. Kwa hiyo Sheikh Yasin Mwihagu, tunakuomba kama Sheikh wa kata uje uwasalimie. Inawezekana ni shekhe ambaye tunamfahamu hapa hapa tuko naye, lakini tusijue shekhe ana cheo gani. Ukifika pale Tungamalenga shekhe, kama una shida alkasusi, kahawa, sijui nini, shekhe kalanga, sijui nini, kutana naye shekhe tangawizi nini, alhamdulillah shekhe mwili unachangamka. Sheikh Yasin, karibu sana wasalimie Waislamu hapa na wape na saa mbili tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumsifu na kumuhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma mwalimu wa umma huu, kipenzi wa umma huu, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema hii kubwa sana ambaye ipo hapa katika kijiji cha Kitisi. Ndugu zanguni, hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana, Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala analifanya jambo kwa wakati wake. Inawezekana wakati ule sisi tunatoa malalamiko, lakini tunatoa maombi mbalimbali katika sehemu mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa bado muda wake haujafika. Leo hii tunazungumza, tupo ndani ya msikiti katika kijiji cha Kitisi. Ndugu zangu, hii ni amana ambaye sisi tumepewa. Msikiti huu, wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameafikisha kuweza kufanikisha zoezi hili, kwanza kabisa kila muumini popote pale alipo anatakiwa kuombea dua. Lakini wapo viongozi wetu ambao wamefanya harakati kwa namna moja ama nyingine, wakina Ustazi Jimka pamoja na wakina Ustazi Abshi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape afya njema, Mwenyezi Mungu awalinde wao na familia zao, lakini pia waendelee kusikiliza kusikiliza haya ambayo waumini sehemu zingine wamekosa misikiti. Katika kata hii misikiti imetosha, iko minne, takriban mitano, lakini ipo mbele hapo kata nyingine nzima kabisa, kata ya Mahuninga, hiyo haina msikiti hata mmoja. Lakini pia kuna sekondari huko, lakini kuna shule za msingi huko, kuna vijiji vitatu na kuna Waislamu wenzetu huko. Nao pia wanasafiri umbali mrefu sana kuweza kuja kuipata swala ya Ijumaa katika msikiti wa Tungamalenga. Hivyo ndugu zanguni, tuwaombe dua sana hawa wahisani wetu ambao kwa kweli kwa namna moja ama nyingine wanatoa vya kwao kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili si dogo, ni kubwa ndugu zanguni. Lakini pia niseme tu neno moja kuhusiana na hapa. Ndugu zangu, tumepata neema ya msikiti. Alhamdulillah, Allah akijalia tukipata mwalimu, hebu tumtumie vizuri. Changamoto ya kijijini ilivyo, hamu ya dini huwa inakuwa kwa muda fulani, lakini baada ya hapo watu hawana hamu tena ya kujifunza Uislamu. Utakuta mwalimu yupo, lakini watu ambao wanatakiwa kujifunza Uislamu inakuwa ni changamoto. Ndugu zangu, hii ni dini. Atakayefanya juhudi katika dini ndio atakayeipata dini, na yule ambaye juhudi ataiacha ya dini, huyo ataikosa dini. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.